Wewe ndo tunayekutegemea, tumekuchagua tukakuweka front line. Hili eneo linapotea sasa hivi, eh? Lakini hili eneo ni eneo la serikali kwa ajili ya michezo, vijana kupata afya, kuzunguluka zunguluka hapa. Lakini wewe mwenyekiti unashindwa kujiongeza sasa hivi, uende ukachukue gari ya halmashauri lije hapa livuta ya maji yaondoke. Umekaa kimya, umetulia kama gunia, yani linasubiri kubebwa. Umeona bwana? Lakini kumbe hili bwawa linaleta mazalia ya mbu, kuna kipindupindu. Sasa kwa huu uchafu jinsi unavyokuwepo, unafikiri sisi tunaishi katika mazingira hatarishi kiasi gani? Eh? Tena sasa hivi ndo kuna maajabu kibao. Unapita saa 6 za usiku hapa, unakuta kuna nguva wawili wamekaa namna hii, wanacheza draft huko, wanakunywa kahawa. Haya yote mwenyekiti wewe unayajua.
Ah, we nguvu unawajua?
Sasa nguvu nisiwajue mimi kati naona kwenye movie kwenye Medline ile.
Sasa we kwa akili yako, kati ya kucheza mpira na watu kuja kuona nguva, kipi bora?
Kama jinga.
Lakini labda nikuulize kitu ambacho lazima ujue kwamba wewe ni rafiki yangu wa karibu, kuna vitu natakiwa nikufundishe japokuwa haupo katika serikali. Mimi kama mwenyekiti nimekaa, nimefikiria, nimegundua watoto kuja kucheza mpira hapa sio issue. Issue ni hao nguva. Wakishakuwa wakubwa wakibarehe, ujue bado hawajafika barehe la akili hao nguva. Wakishafika ukubwa wa kuzaliana, naanza kuwa Google, nawatia katika masuala ya Facebook, YouTube, naanza kuposti Uingereza huko. Uingereza wazungu wanakuja hapa na madorali, wanakuja kutoa madorali hapa, wanakuta nguva, nguva wanne, nguva watano. Kwanza tutaingia katika historia katika hii karne ya sasa hivi, nguva waonekane ovyo ovyo.
Sasa wewe unataka kuniambia kwamba hao nguva wana maana sana, wana faida sana kushinda vijana wetu kufanya mazoezi hapa?
Sasa vijana wana umuhimu gani? Watu wenyewe mpaka washibe kwa ugali wana mrenda, una hata samaki wakija hapa ndo wanakuja kuruka ruka, wana viatu, hawana chochote bwana. Ishu nguva mwanangu, utakuja kuingia katika mkakati mzuri tu hapa. Tutakuja kufanya fence.
Sasa hawa nguva sisi hawatusaidii kitu chochote, mpumbavu wewe.
Mimi wananisaidia hao.
Wanakusaidia nini wewe?
Mimi najua
Kwa sababu katika mazingira kawaida huwezi kuona mpaka uwe mkubwa kama mimi ndio unaona.
Mwenyekiti, afadhali nimekuona.
Kashapigwa huyo. Huyu amepigwa, umepigwa.
Kapigwa na nani sasa?
Ah, pana mguu wako. Ni hapa sasa hivi ninavyokueleza nimetoka kwa bwana Nagu hapa amenigiza kwako.
Na kutoka lini akaumwa umri ule?
Yule anaumwa yule. Yule grupu O haumwi yule.
Ah, sasa ndugu yangu anaumwa sana, anaumwa sana, ameparalizi mwili mzima mwanangu. Tena ameniambia nakuhitaji wewe mwenyekiti pamoja na ndugu wa ndugu yake yule jamaa yule mgeni aliyohamia mtaani kwetu yule.
Ah.
Aku.
Aku nini sasa?
Mimi sipo.
Wewe uko wapi?
Mimi niko zangu nyumbani Dar es Salaam, nimeenda kumtembelea mjomba wangu. Mjomba wangu sasa nimeshakunywa chai na maziwa na mkate, nimelala, niko chumbani kwake. Sipo kijijiki.
Wewe nikwambia bwana, kasema kabisa hapa kwamba unahitajika wewe pamoja na yule ndugu yako mwenye mwili. Shida nini sasa?
Tego hilo.
Tego la nini sasa hapo? Acha uoga bwana. Twende tukamsikilize bwana.
Wewe ndugu yangu, tunaweza tukaenda kule likawa tego. Unafika pale papo unakutana na ula ula msamba mbelenya mbilimbi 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 huko.
Ile ula ula msamba mberenya miaka mingi hajafirimba urembe.
Hiyo hiyo.
Sasa nampeleka Mirembe.
Ah.
Sikia nikwambie, usiwe kama wanaume wa daa. Wanaume wa daa wanaingia wale watoto panyarodi wanakuwa labda wako 70. Ile Mburahati Kigogo Manzese ina wanaume zaidi hata 50,000 laki wanaume hivi mabouncer, lakini wanajifungia ndani, kazi yao kula mahindi tu ya kuchoma na nani una chumvi ile nyekundu ile, wanakuwa waoga.
Au mabaunsa wenyewe saizi waumie, afu wataenda kulinda nini huko ba?
Si ndio wanaume wa daa sasa huo. Twende tukaingia kuna historia ndugu yangu. Hakuja tokea historia karibuni. Unaweza ukashangaa wewe unakufa mimi nabaki, sanamu lako tunaliweka pale nani round about ya kuingia katika kijiji chetu umekaa hivi na bukta kama la posta.
Ah, bwana, kama tunaenda mimi siongea kitu chochote.
Mimi naenda kabisa, mimi si kiongozi, lakini nijue tu nyuma kuna watu.
Twende.
Akifika apige tani yake.
Twende. Ah, safi.
Twende basi.
Sasa wewe mbona uendi?
Wewe ndio unajificha wapi wakati mnasema kujificha bwana?
Twenzetu.
Wewe ndio uendi sasa.
Wewe unashangaa.